Qur'ani ni katika miujiza na maajabu makubwa kabisa ambayo Mwenyezi Mungu amewahusisha watu wa umma huu. Tunaposema utampataje mtoto wa kike au wa kiume au watoto wawili pacha kwa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Hapa kuna vitu vinavyoitwa kaifiyat, kuna vitoshelezo takriban 27 ambavyo kama utavitekeleza hivi una uwezo wa kupata mtoto wa jinsia uitakayo. Ukitaka mtoto anayefanana na wewe baba au mama, kuna namna za kufanya pale, ukahiari kwamba nataka huyu mtoto wangu afanane na mimi kama baba. Kama tendo hili litasababisha kupatikana ujauzito, basi utapatikana ujauzito wa watoto pacha ambao ni wa kiume tu. Mwenyezi Mungu akijalia kwa tendo hili kama litasababisha kupatikana ujauzito apate mtoto wa kiume, basi mwanamume baada ya kuwa tayari yeye na mkewe wameshiba vizuri katika chakula hicho cha usiku, basi amwamrishe mkewe alalie ubavu wake wa kulia. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya ilaha nnas bihaqqi ahmaduka bighairi alwaswas. Hamida ladayka ya ilaha nnas bima khalaqta min alhadidi waljans.
Naam.
Wassalatu wassalamu bighairi alwaswas ala Muhammad khairi qawli waljans.
Naam.
Wa ala alihi dhawi al-akhlas wa sahabatihi minhum Abi Bakar wa Abdullah ibn Abbas. Amma ba'd. Ima baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mtume ambaye ndiyo mtume wa mwisho katika dunia hii na ndiyo mtume ambaye aliopewa muujiza mkubwa kuliko miujiza yote ambayo ni muujiza wa kitabu cha Qur'ani.
Naam.
Qur'ani ambayo ndiyo mwongozo wa mwanadamu katika nyanja zote kuanzia uhai wake na kuendelea mpaka kufa kwake na kadhalika na kwenda mbele zaidi. Qur'ani ndiyo mwongozo ambao ulishushwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika sura ambayo hii uliyoisoma Sheikh wangu Sheikh Milanzi, Sura hii bimaana sura 42, bimaana surati Shura, tena ukanukuu aya 49 na aya 50.
Naam. Naam, naam.
Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqiman innahu alimun qadir.
Naam.
Aya hizi ni aya mbili, bimaana ni aya ya 49 katika sura 42 na ni aya ya 50 katika sura ya 42. Lakini ukienda vizuri katika aya hizi, watu wengi sana huwa wanafasiri kama walivyofasiri Sheikh Milanzi. Huwa wanasema Mwenyezi Mungu anampa anayemtaka. Sisemi tafasiri hii imekosewa, hapana, ni tafasiri sahihi, haina mushkil hata kidogo. Kwa nini? Lianna Allaha fa'alun lima yurid, kwa sababu Mwenyezi Mungu anafanya kile anachotaka. Sasa kabla sijaingia katika aya hizi ili kuzifafanua vizuri, tuingie rasmi katika mada namna gani utampata mtoto wa kike au wa kiume au pacha kwa mujibu wa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Kwanza kuna msemaji mmoja anasema maneno ya hikma tu, anasema la yakunu ma yakun illa bimashiatillah au bimashiatillah, hakuna kinachoweza kuwa au hakiwi kitachokuwa, kwanza lazima kitanguliwe na uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na akasema tena sehemu nyingine, walam yakun ma lam yakun illa biqudratillah, na hakiwi kile ambacho hakikuwa isipokuwa ni kwa makadirio yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani kinakuwa kinachokuwa kwa matashi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakiwi kile ambacho hakikuwa isipokuwa lazima kitanguliwe na qadar au uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo kitu hicho kinaweza kikakosekana baada ya kutanguliwa na qadari za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu aliposema lillahi mulku samawati wal ard, ni mali yake Mwenyezi Mungu ufalme wa mbinguni na ardhini. Yakhluqu ma yasha, anaumba Mwenyezi Mungu namna. Ukisikia hii ma yasha, maanake ni viumbe wa aina anaowataka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia hata ukisoma katika surati Nur, Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuta namna alivyoelezea alivyoumba viumbe wake. Wapo ambao wanatembea kwa miguu miwili, wapo ambao wanatembea kwa miguu minne, wapo ambao wanasota kutumia matumbo yao. Mbele Mwenyezi Mungu akasema yakhluqullahu ma yasha, Maneno ambayo yanafanana na haya maneno yaliyosemwa hapa katika suratu Ash-Shura ambayo ni sura ya 42. Mwenyezi Mungu anasema yakhluqu ma yasha, anaumba viumbe wa namna anaotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii yashau ya kwanza hii inarudi kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbele Mwenyezi Mungu anasema yahabu liman yasha. Hapa inafasirika kwa aina kubwa mbili. Unaweza kusema anampa Mwenyezi Mungu anayetaka kupewa, na hapa chini ya maneno haya zipo adabu tisa maalum zilizoelezwa na mwanachuoni Al-Alimu Al-Allama Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, ambazo hizo tutazielekeza ili tuone namna gani wewe hapo ulipo una uwezo wa kufuata utaratibu huu ukampata mtoto wa jinsia uitakayo, mimmaktadhatuhu tajriba, katika mambo ambayo yamefanyiwa majaribio mara kwa mara na faida kubwa ikapatikana.
Naam.
Sasa tunaposema Mwenyezi Mungu anampa anayetaka, anampa anayetaka nini? Inatha, mtoto wa kike. Sasa huyu ambaye anayetaka akizijua zile mbinu za kuendea na kufikia katika lengo husika, Mwenyezi Mungu atampa mtoto wa kike. Lakini mbele Mungu anasema wayahabu liman yashau dhukur, na Mwenyezi Mungu anampa yule ambaye anayetaka. Pia Mwenyezi Mungu anampa mtoto wa kiume. Wewe kama unataka mtoto wa kiume, basi twende sambamba, zitazame zile adabu tisa zilizofafanuliwa na mwanachuoni Jalaluddin Abdurrahman Suyuti kwa kufuata maneno ya Bwana Mtume ambayo nitanukuu baadhi ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Naam.
Fuata adabu hizo, utampata mtoto wa kiume kama unavyotamani.
Naam.
Mbele Allah anasema au yuzawijuhum, hii au watu wa nahwu wakasema ni harfu al-atfi li talabi at-takhyir au litayin, yani harfi ya atfi ambayo inaungia katika sentensi iliyopita, lakini kwa ajili ya kutafuta ubainifu, na jambo la pili kwa ajili ya kukupa khiari. Wewe una khiari upate mtoto wa aina gani? Ndio maana ya kuja neno au yuzawijuhum dhukranan wa inatha. Ukija maneno yakija dhukranan, manake ni sifa hii, au Mwenyezi Mungu atamchanganyia huyu anayetaka na akazijua mbinu za kupita na kufikia katika kupata, basi Mwenyezi Mungu atamchanganyia kwa kumpa kwa namna anayotaka watoto wa kike au wa kiume, bimaana pacha hawa kwa namna anavyotaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kwa namna unavyotaka wewe baada ya kutambua zile njia zilizoelekezwa na kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Mbele Mwenyezi Mungu anasema wayaj'alu man yasha'u aqiman, na Mwenyezi Mungu anampa yule ambaye anayemtaka yeye mwenyewe. Sasa hapa hii yashau ya mwisho inarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani ukienda vizuri katika aya hizi utakuta maneno yasha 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 yametajwa maneno manne katika aya hizi mbili. Sasa hizi maneno manne yashau mbili zinarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yashau mbili zinakuja kwa mwanadamu mwenyewe.
Naam.
Vipi huyu mwanadamu sasa anaweza kumpata mtoto wa jinsia aitakayo kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Lakini yote haya lazima yatanguliwe na qadar na uwezo wa Allah. Ndio akasema lam yakun ma yakun, hakitakuwa kile ambacho kinachokuwa isipokuwa kwanza ni kwa qadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lazima uwezo wa Mwenyezi Mungu pia utangulie, ndipo mambo yaende sawa sawa.
Naam.
Nakumbuka al-Imam al-Baihaqi anasema sifatul ilmi al-inkishaf, yani sifa ya ilmu namna ilivyo ni kule kujua kwamba hii ilmu nikifanya hivi nitapata hiki.
Mm. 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 Mm.
Kule kujua ndio sifa ya ilmu.
Mm. Naam.
Lakini kukamilika lile jambo linakuwa iltizamu hii. Sasa kukamilika lile jambo lenyewe linabakia sasa katika matashi ya huyo ambaye amemuumba mwanadamu, bi maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Lakini lazima kwanza we ujue njia za kuendea.
Naam.
Ukishajua zile njia, alafu sasa ndipo unaacha sasa kwa Mwenyezi Mungu baada ya wewe kuzifanya zile njia sahihi zilizoelekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Naam. Sheikh Yusuf Diwani, mpaka hapo kwa kiasi fulani umeweza kutupa jibu katika hii aya, ukipita kiasi fulani katika mapito ya nahau na sarfu, lakini inshallah mimi nimekuelewa na baadhi ya watazamaji wetu ambao wasomi wanakuelewa vizuri katika vile ambavyo ulikuwa ukilinganisha, lakini kwa sasa watazamaji wana hamu ya kutaka kujua sasa ni vipi umesema ni kweli katika yote uliyosema ulimalizia kwa kutua maneno yako kusema kwamba kadari ya Mwenyezi Mungu hutanguliwa mbele, lakini mwanadamu anatakiwa anafanya juhudi sasa katika kumtafuta huyu mtoto. Sasa mtoto wa kike ama mtoto wa kiume ama watoto pacha, kuna njia ngapi hapo? Kuna njia gani mtu atafanya fanya vipi ili aweze kupata watoto hao?
Njia zimeelekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Na Allah.
Lakini hizi njia zinahitaji umakini sana na maarifa ya kutosha katika kulifahamu hili jambo.
Mm. Ziko ngapi?
Zipo takriban, kuna kaifia, kuna vitoshelezo takriban 27 ambavyo hivyo vitoshelezo kama utavitekeleza utakuwa na uwezo wa kumpata mtoto wa jinsia uitakayo kwa mashia au matashi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
Mhm. Mm. Ukikamilisha utaratibu huo, iwapo Mungu atatoa idhini yake, utapata mtoto wa kike ama wa kiume au mapacha.
biidhnillah, insha Allah, au wa kiume au pacha. Tena pacha wa kuhiari, pacha wa kike tupu au wa kiume tupu au wa kike na wa kiume, una khiari biidhnillahi Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm. Ehe. Naam.
Tunaposema utampataje mtoto wa kike au wa kiume au watoto wawili pacha kwa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad, hapa kuna vitu vinavyoitwa kaifiyat, kuna vitoshelezo takriban 27 ambavyo kama utavitekeleza hivi una uwezo wa kumpata mtoto wa jinsia uitakayo.
Naam. Mm. Naam.
Tena basi Qur'ani haikuishia kwenda katika watoto wa jinsia uitakayo tu, ikaenda mbali zaidi, ikawa kwamba hata ukitaka mtoto anayefanana na we baba au mama, kuna namna za kufanya pale, ukakhiari kwamba nataka huyu mtoto wangu afanane na mimi kama baba, au nataka huyu mtoto wangu afanane na mimi kama mama.
Mm. Mm. Allahu Akbar. Mhm. Mhm.
Basi haya pia ni katika mambo ya msingi kabisa, Qur'ani imekwenda mbali katika kulifanya hili. Lakini pia Qur'ani haikuishia hapo, ikaelezea pia namna kuweza kumpata mtoto wa rangi unayoitaka.
Mm.
Unaweza ukakusudia kumpata mtoto mweupe au mweusi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, na ukawa ni mtu ambaye umefanikiwa kwa matashi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa tunaposema kwamba utampataje mtoto wa kike au wa kiume au pacha, Jalaluddin Abdurrahman Suyuti, mwanachuoni al-Imamu Suyuti, amesema hapa kuna adabu 9 maalum ambazo wewe kama utazitekeleza adabu hizo, maana yake utampata mtoto wa jinsia uitakayo.
Tupe sasa. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Akasema adabu hizo 3 zinakuwa kabla ya chakula cha usiku. Watu wazima hapa naomba muwe makini katika kunielewa. Nitatumia maneno ya kibalagha kidogo kwa sababu hii mada ni ngumu kidogo, au kitafsida kidogo.
Au tafsida, kibalagha au kitafsida. Naam. Mhm.
Kwa hiyo inatakiwa muwe makini sana katika kunielewa ninachokusudia ni nini.
Naam.
Kwa hiyo tunaposema kwamba adabu 3 zinakuwa kabla ya chakula cha usiku, yani kile chakula baada ya watoto wote kulala, kuna adabu 3 zinakuwa kabla ya chakula chenyewe.
Naam. Naam.
Alafu adabu 3 zinakuwa ndani ya chakula chenyewe, alafu kuna adabu 3 zinakuja baada ya chakula.
Mhm.
Zikitekelezwa vizuri hizi kwa matashi ya Mwenyezi Mungu, na kama tendo hili litasababisha kupatikana ujauzito, maana yake mtoto atakayekuwa ndani ya tumbo la mama atakuwa ni mtoto wa jinsia mtu anayoitaka kwa mujibu wa maelekezo tutakavyoelekeza biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Adabu hizo ni zipi?
Adabu ya kwanza, kuna kitu kinachoitwa ya kwanza ya kabla ya kuingia katika chakula chenyewe cha usiku, kuna kitu kinachoitwa taqdimul mulaaba.
Mhm. Mhm. Hiyo ni ya kwanza hiyo, taqdimu mulaaba.
Adabu ya kwanza, mulaaba.
Naam.
Taqdimul mulaaba maana yake ni kutanguliza maandalizi maalum ya kuendea katika chakula husika.
Mm. Mm.
Kanuni jinsi ilivyo, unapoandaa chakula chako lazima uhakikishe unakiandaa katika mustawa ambao ulikuwa mzuri.
Naam.
Kwa hiyo unapokiandaa kile chakula, bimaana ukafanya mudaaba. Mudaaba maana yake ni mchezo hafifu ambao utawapelekea kuandaa nyinyi watu mnaoelekea katika chakula hiki husika kuwa katika hali ya namna hii.
Mhm.
Kwa nini akasema al-Imamu Suyuti akasema taqdimu al-mulaaba?
Allahu akbar.
Kwa nini akasema liyastariha qalbu zawja? Hali hii itapelekea moyo kwanza wa yule mama au moyo wa hawa watu wawili ambao wanaandaa chakula, mioyo yao itakuwa na utulivu wa hali ya juu.
Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah.
Na hapa ndipo pale tunapata kufahamu ya kwamba uhakika na uhalisia wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika surati Rum.
Naam. Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha.
Naam.
Hapa Imamu Suyuti anasema moja katika jambo la msingi ni kutangulizwa kwa mulaaba. Kwa nini? Moyo ya hawa wanaoandaa chakula kile husika itastarehe vyema, na wakati ikistarehe vyema itawapelekea hawa watu kuwa katika hali ambayo iliyokuwa nzuri mno.
Naam. Naam, naam.
Sasa hii ikishakuwa katika hali namna hii, wayatayassaru muraduha, ule mlengo na makusudio husika yatafikiwa kama jinsi ambavyo yalivyoelekezwa yanavyotakiwa kufikia.
Mm.
Mlengo katika makusudio husika yatafikiwa kama jinsi ambavyo inavyotakiwa. Kwa nini? Kwa sababu kubwa zifuatazo. Na ndio Bwana Mtume Muhammad akasema, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama anil muwaqa'ati qabla almulaaba. Mtume sallallahu alaihi wasallama amekataza, kakataza sana watu wasile kile chakula cha usiku kabla ya kutanguliwa na maandalizi maalum.
Naam.
Yaani wasile chakula cha usiku bila ya kutanguliwa na maandalizi maalum. Kwa nini? Kwa sababu kubwa zifuatazo.
Naam.
Sababu ya kwanza, Kama mtu atakula chakula hali ya kuwa ima yeye au mkewe hayupo katika, yani hajafikia katika yale maandalizi yanayotakiwa,
Hakufanyika maandalizi ya kutosha, hakumwandaa mkewe au mume.
hali hii itapelekea kumwandaa vizuri. Hali hii itapelekea vitu vifuatavyo.
Naam.
Jambo la kwanza, itasababisha kwamba kama itatokea tendo hili litasababisha kupatikana ujauzito, maana yake mtoto atakayezaliwa atakuwa ni mtoto mwenye upungufu kiafya na kiakili.
Naam.
Ndio utaona wakati fulani mtoto anaweza kuzaliwa taakhira. Sababu ya kuzaliwa mtoto taahira, maana yake ni inawezekana wakati huyu mwanamama ananasa ujauzito, ihsasi zake zinakuwa hazipo, kwa sababu tendo hili kama litafikia katika mustawa wake, litasababisha zile ihsasi za mwanamke zitakuwa gamida, zitaganda, na zikiganda zitamsababisha mwanamama kutokuwa na hisia ya aina yoyote.
Allahu akbar. Mm. Mm.
Hali hii itapelekea kuwa kumpata mtoto ima atakuwa mapungufu katika sehemu ya viungo vyake, au atakuwa dhaifu kiafya au kiakili pia.
Mm.
Ndio utaona mtu anakuwa katika hali za namna hiyo.
Ihsas ndo nini?
Ihsasi manake ni zile hisia kuwa katika mustawa wake.
Mhm. Naam, inshallah endelea.
Sasa hali ya namna hii ndio maana Mtume akasema kitu cha kwanza cha msingi utangulizwe mulaaba au mchezo, maandalizi maalum ya kufikia katika chakula husika.
Naam.
Na ndio maana Bwana Mtume akasema fudilatil mar'atu ala rajuli bi 99 juz'an min al-ladha, mwanamke amepewa asilimia 99 za ladha katika chakula hicho cha usiku, lakini mwanamume amepewa asilimia 1 tu, moja tu, lakini mwanamke ana 99.
Naam. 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 Mm. Mm? 1% tu.
Na jambo la pili katika masuala ya msingi ya ndani ya chakula chenyewe husika, ili kulifikia jambo katika mustawa, na hapa tunakwenda haraka kwa sababu kila moja ina mapana sana haya mambo, lakini tunakwenda haraka kutokana na muda na wakati ambao tulikuwa nao.
Naam. Ni kweli. Naam. Naam.
Sasa jambo la pili au kitu cha pili, adabu ya pili ya msingi katika wale ambao wanahitaji kupata mtoto wa jinsia aitakayo, kuna kitu kinachoitwa muraatu hali aljimaa, ni kuchunga hali ile ya kuingia katika chakula chenyewe cha usiku.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Sasa kuchunga nini?
Mm.
Fala yatiha zawjuha wa hiya barika, mume sasa asile chakula hicho cha usiku hali ya kuwa mke amepiga magoti.
Mm.
Hapa nieleweni vizuri watu wazima.
Mhm.
Kwa nini?
Mhm.
Lianna dhalika shuqu alaiha au ala jambiha, kwani kufanya hivyo kunaweza kuleta madhara hasa katika sehemu ya chini ya kitovu, au ala jambiha, au asiwe katika sehemu ya kulala ubavu, isipokuwa kuna aina zake.
Mm. Mm.
Lianna dhalika yurithu waj'an khasira, pia inaweza kaleta maumivu ya kiuno. Wala yajaluha fawqahu lianna dhalika yurithu al-i'tiqar bal mustalqiya rafi'ata rijlaiha fa innahu ahsanu hayati al-jima'. Hili ni jambo la pili la msingi. Kwa hiyo chunga vizuri katika namna ya kuliendea swala lenyewe, hali ya kuliendea swala lenyewe husika.
Rudia tena kidogo ili wakusikia ukupate vizuri sehemu hiyo.
Subhanallah.
Naam.
Tunaposema hali ya msingi kabisa katika kuliendea jambo husika ni mtu kuchunga ile hali ya namna.
Mhm.
Tukisema namna, manake yale mabadiliko mabadiliko ya kuwa katika jambo lenyewe husika. Ipo siku moja mtu mmoja aliwahi kuuliza swali, tena alimuuliza Bwana Mtume Muhammad, je, kuna ilaka yoyote, kuna mafungamano yoyote baina ya mtu kuwa anakula chakula cha usiku na kubadilisha aina ya namna ya wanapokuwa katika kile chakula cha usiku?
Mhm. Mm. Mm.
Mtume akasema naam. Akanukuu kipande cha aya pale Mwenyezi Mungu aliposema katika suratu Al-Baqara, nisaukum harthun lakum faatu harthakum anna shi'tum.
Naam.
Sasa huko tuache, ni mbali sana.
Mbali sana lakini hapa hapa.
Lakini jambo la tatu la msingi katika adabu ambazo za kabla ya chakula chenyewe, muraatu waqti al-ilaj, ni kuchunga wakati wa kuingia sasa katika ile, yani wakati. Hapa tulikuwa tunachunga hali.
Hili ni jambo la tatu. La pili umesema isitumike magoti ama kinani ubavu. Yes. Naam, sawa.
Mtihani kidogo hapo.
Lakini hili ni jambo la tatu.
Jambo la tatu, muraatu waqti aljimaa, ni kuchunga wakati wenyewe wa kuingia katika sala lenyewe husika.
Naam. Mm. Naam.
Pia hapa kuna watu waliweza kuuliza maswali wakasema, inawezekana kweli ili swala je kuwa lina wakati maalum katika kuliendea?
Naam.
Majibu ndiyo, ili swala lina wakati maalum, na wakati mwingine tunaweza kusema halina wakati maalum, isipokuwa likagawanywa katika makundi matatu.
Wakati wa kula chakula cha usiku.
Wakati wa kula chakula cha usiku likagawanywa katika makundi matatu.
Naam. Mhm.
Akasema kundi la kwanza, kuna watu ambao wana amradhu safrawi, wana maradhi yale maradhi ya safra, yani safra tukizungumzia kitaalamu ni watu wenye matatizo ya maradhi ya kifua, labda kifua kikuu kile TB hivi.
Mm. Kama TB.
Huyu bwana inatakiwa ili jambo aliendee kwa step sana, asikurupuke.
Mhm. Naam.
Inaweza badala kuwa tiba kwake inaweza ikabadilika ikawa sumu, ikawa ikamletea madhara.
Naam. Mhm.
Ikashauriwa huyu baada ya 3 ashhuri, miezi mitatu, adili katika swala hili mara moja au miezi 6 ikiwezekana.
Naam.
Lakini kuna mtu ambaye pia
Mwenye TB huyo aende miezi 3 mara moja au naam, naam.
Lakini kuna mtu ana maradhi ya sickle cell pia, huyu naye pia ili jambo linatakiwa liende kwa utaratibu maalum.
Mwenye sikosel pia anakwenda mara ngapi huyu mwenye sikosel?
Lakini kuna yule mtu ambaye hana, anakwenda kadhalika pia baada ya mwezi hivi afanye mara moja na nini, vitu kama hivyo.
Aha, aha.
Sisemi ndio wale ambao wapo nyumbani wafanye hivyo, isipokuwa kwa kulinda afya. Na haya ni ushauri wa mwanachuoni Jalaluddin Abdurrahman Suyuti, ushauri wa mwanachuoni al-Imam Suyuti.
Naam, tuendelee. Naam.
Lakini akasema yule ambaye hana matatizo huyu anaweza akafanya kwa namna anavyoweza, ila akatoa ushauri akasema kwa vizuri zaidi katika wiki iwe mara tatu.
Mm. Naam,
Kwa nini? Kwa sababu akasema katika hili jambo likufanya katika kwa wiki liwe mara tatu litakufanya wewe kuwa katika hali ya afya iliyokuwa nzuri. Hata ukimsoma bwana mkubwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, naye alieleza kwa uzuri sana hili swala, akasema hili ni tiba pia, lakini pale ambapo litapokuwa likifanyika katika mustawa wa aina yake, katika hali yake iliyokuwa nzuri.
Kwa hiyo kipengele cha tatu ni kuchunga wakati.
Ni kuchunga ule wakati wenyewe wa kuingia katika sala husika.
Naam. Naam, tunaendelea.
Lakini ama tukienda haraka katika yale matatu ambayo yalikuwa ndani ya chakula chenyewe, haya nitayagusa kijuujuu sana kwa sababu yamekaa wazi sana, alafu pia ni ngumu sana kuyatafutia.
Mhm. Uchambuzi wake ni mgumu sana kwa hapa inshallah.
Jambo la kwanza, kaunu aljuhdu birriyadha fi sumti wa tarafuq. Jambo la kwanza ni kutikisa maeneo ya kati katika utaratibu maalum.
Naam.
Hapa nieleweke.
Hili ni jambo la nne ya mhm.
La kwanza ili ndani ya chakula chenyewe husika, maana tuliongelea tatu za kabla, tatu hizi zinakuwa ndani ya chakula chenyewe na tatu zinakuwa baada ya chakula chenyewe.
Alafu tatu katikati ya chakula chenyewe. Naam, naam, naam.
Sasa mmoja katika la kwanza hili tunasema kwamba ni mtu kutikisa maeneo ya kati kwa utaratibu maalum.
Naam.
Shaeleweka? Jambo la pili, atamahul, ni mtu tamahul.
Naam.
Tamahul manake kathiru min arrijal, wanaume wengi sariu iltihabi shahwani, ni wepesi sana kufika katika safari yao kabla wake zao hawajafika katika safari zao husika.
Naam.
Wanaume wengi tuko hivyo.
Naam, naam. Wanakata ruti. Naam, inshallah.
Yani safari zao zinakuwa hafifu sana. Sasa hiki inaweza kusababisha kitu kinachoitwa al-ittisalu jinsiyu naqis, mafungamano ya jinsia yenye upungufu, jambo ambalo hili ni hatari, inaweza kusababisha mwanamke kupatwa na kitu kinachoitwa uqmun au uqrun, ugumba au utasa.
Inshallah. Tuendelee tu. Naam.
Ni moja katika vitu hatari kabisa.
Naam, naam. Ndio.
Sasa hili jambo la pili, tamahul, mwanaume lazima ajue namna ya kuweza kufanya, yani kuweza kutamahal, yani kutofika haraka, lazima ujue, na kuna aina zake. Insha Allah biidhnillah tunaweza tukaelekezana pia katika baadhi ya amakini ya sehemu.
Naam, naam.
Jambo la tatu la ndani ya chakula chenyewe, ayusra bi ikhraji dhakari inda ihsas bimaiha, ni yule mwanaume sawa anapokuwa katika chakula husika, kuna wakati fulani katika sehemu maalum ambayo iliyoandaliwa kwa ajili ya chakula hicho husika, sehemu hiyo maalum huwa inakuwa katika mustawa tofauti na hali ya kawaida.
Mhm. Naam.
Sasa
Mustawa tofauti na hali ya kawaida.
tayib, hali hii sasa akihisi kwamba kuna tofauti katika maeneo maalum ambayo ni maeneo ya heshima na adabu, basi pasafishwe pale, alafu ndio habari ziendelee sasa.
Naam, naam. Mhm. Mhm. Naam.
Haya yataamsha hari wadhirwatu nishwa, yatasababisha hari na kusababisha mtu kwenda vizuri katika sala lile husika.
Naam.
Hizi ni adabu tatu za ndani ya chakula chenyewe. Ni pana sana, lakini tunazifinya kutokana na muda wenyewe namna ulivyo.
Mhm.
Ama adabu tatu ambazo ni baada ya sala lenyewe husika, ambazo ya chakula chenyewe sasa, ambapo hapa ndipo katika sehemu ya lengo la msingi, namna gani utampata mtoto wa kike au wa kiume au pacha kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mhm. Baada ya chakula cha Mhm. Mhm. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Ama adabu hizo za tatu, cha kwanza kabisa ni huyu mume, amru zauja, amwamrishe mkewe bin naumi alalia ala yaminiha, upande wake wa kulia, liyakuna alwaladu dhakara insha Allah, ili kama huyu mume anataka mkewe, Mwenyezi Mungu akijaalia kwa tendo hili kama litasababisha kupatikana ujauzito apate mtoto wa kiume, basi mwanamume baada ya kuwa tayari yeye na mkewe wameshiba vizuri katika chakula hicho cha usiku, basi amwamrishe mkewe alalie ubavu wake wa kulia.
Mhm. Mm. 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 Na baada ya mshakula chakula cha usiku kwa utaratibu wote, sasa mume anamwambia sasa mkewe amwamrishe upande wa kulia ili apatikanike mtoto gani?
Tayib. Alalie upande wa kulia apatikane mtoto wa kiume.
Wa kiume.
Lakini huu upande wa kulia analalia muda gani?
Tuendelee. Ndio.
Atalalia upande wa kulia takriban kwa muda wa dakika 15.
Mm.
Yani atalalia ubavu wa kulia takriban katika muda wa dakika 15.
Naam.
Sasa kwa nini analalia ubavu wa kulia katika muda wa dakika 15? Kuna vitu vinavyoitwa jurthumatun manawiyatu dhukrawiya na jurthumatun manawiyatu unthawiya. Katika lugha ambazo nyinyi mmezoea inaitwa X chromosomes na Y chromosomes.
Mhm.
Hizi X chromosomes na Y chromosomes ambazo kuna zile chromosomes ambazo zenye asili ya kiume, yani jurthume zenye asili ya kiume, kama atalalia ubavu wa kulia, maana yake hizi chromosomes zenye asili ya kiume zitakuwa faster na haraka zaidi kwenda katika jihazi almar'a, Hapa ambapo kuna kitu kinachoitwa albuwaidhatu nadija, lile yai liloiva ambalo lishatoka katika jihazi, lilisogea katika sehemu ya jihazi almar'a, ili lianze kupata kitu kinachoitwa talqih, yani kurutubishwa hapo na kupatikana kiini cha mwanzo ndani ya tumbo la huyo mama ambaye aliyobeba ujauzito katika hali ya namna hii.
Mhm. Naam. Naam. Mm. Ya Allah. Ya Allah. Mm.
Kwa hiyo kama unataka mtoto wa kiume, baada ya nyinyi nyote kushiba vizuri, mwamshe mkeo alalie ubavu wa kulia dakika 15, mtoto wa kiume.
Naam. 15 mtoto wa kiume, he? Mhm.
Lakini kama unataka mtoto wa kike, basi muamrishe mkeo baada nyote kuwa mmeshiba vizuri, mkeo alalie ubavu wake wa kushoto.
Mm. Mhm. Ndio.
Lakini hapa analalia ubavu wa kushoto takriban kwa muda dakika 30.
Dakika 30.
Hapa tuwe makini sana. Wa kiume analalia ubavu wa kulia dakika 15, wa kike analalia ubavu wa kushoto dakika 30.
Ndio. Mhm.
Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu jurthumatun manawiyatun unthawia, zile chromosomes ambazo ni za kike, akilalia ubavu wa kushoto zitakuwa haraka zaidi kwenda kufanya talqihi katika lile buwaidha, lile yai liloiva lilokuwa tayari lilotoka katika sehemu ya jihazi almar'a.
Mm. Naam.
Sasa haya mimma maktadatuhu tajriba ni mambo ambayo yamefanyiwa sana majaribio, na kadhalika Imamu Suyuti na miongoni mwa wanachuoni wengi kabisa wamefanya majaribio katika sala hili na wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Naam.
Nami ni mmoja katika wale ambao tumefanya majaribio katika haya, na mimi nikafanikiwa kama nilivyotamani. Nilikuwa nahitaji watoto pacha bwana, wa kike na wa kiume, alhamdulillah.
Mashallah, umepata?
Nimepata tena inshallah, nikatumia na zile njia za namna, maana tukakaa tukakubaliana na mke wangu, sasa hawa pacha wakija waje katika mifumo gani?
Eh. Mm.
Kasema anataka mimi wa kiume, mke wangu ananiambia anataka wa kiume afanane na mimi mama.
Mhm. Mhm. Mm.
Mimi nikamwambia si wanataka wa kike afanane na mimi.
Eh, eh.
Ukifika nyumbani shekhe uulizi namna utakavyoona huulizi bwana.
Mhm. Yaani yeye mke wako alitaka mtoto wa kiume anayefanana na, alafu ukataka mtoto wa kike.
Naam, na yeye. Mimi nikataka wa kike afanane na mimi.
Mashallah, na imekuwa hivyo. Wanaitwa nani nani hao?
Nimekuwa hivyo. Anaitwa Warda na Farid.
Eh, mashallah. Anashaka shehe, na mimi utanipa njia nipate hao twins.
Ayo. Inshallah. Naam. Sasa ima tunaposema adabu ya mwisho
Naam. Hapa tumeshapita kwa huyu wa kike na wa kiume, lakini twins bado hatujaingia.
wa kiume. Sasa kama mtu akitaka watoto pacha, sasa anataka wa kike na wa kiume kama hawa niliowapata mimi, basi hapa amwamrishe mkewe baada ya nyote kushiba vizuri, mke alalie ubavu wa kulia, kisha baada ya kulalia ubavu wa kulia, hapana, amwamrishe mkewe alalie tumbo lake 60 dakika, dakika 60.
Mhm. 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 Mm. Naam. Mm.
Sasa hapa analalia ubavu, analalia tumbo lake dakika 60, bimaana saa nzima.
Saa nzima. Mm. Mhm.
Akilalia tumbo lake, zile jurthumatun manawiyati dhukrawia wa jurthumatun manawiyati unthawia zote zinakwenda sambamba katika kufanya mulaqaha. Tena hapa zinaweza zikafika zikatunga katika mayai mawili tofauti au zikatunga katika yai moja likajigawa mara mbili, wakapatikana pacha wanaofanana sana kupita kiasi.
Zinakwenda sambamba.
Haya ni mafundisho yanaelezwa na mabwana wakubwa hawa kwa kutazama mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad na mafundisho ya kitabu cha Qur'an.
Mhm. Sallallahu alaihi.
Na haya mambo kadhalika, nakumbuka mwaka juzi ndio nawasikia baadhi ya watafiti bingwa kabisa wameyaeleza haya mambo kama tulivyoyaeleza kwa ufasaha na kwa umakini mno kama yalivyoelezwa na mabwana wakubwa hawa ambao waliotangulia katika kuyaeleza haya mambo.
Mhm. Mhm. Watafiti. Ehe, kasa kama unataka wa kike tu au wa kiume tu.
Kama unataka mapacha wa kike tu, basi wewe unamwamrisha mkeo analalia ubavu wake wa kike tu, unalalia ubavu wake wa kulia dakika 15, alafu analalia tumbo lake takriban kwa muda dakika 60.
Ehe. Mhm. Mhm.
15 60. Hapa kuwa makini, kuna 30 ambazo za mtoto wa kike, kuna 15 kwa tumbo, watoto pacha wawili wa kike biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Wa kike kwa mtoto wa kiume. Mm.
Kama tendo hili litasababisha kupatikana ujauzito kwa mashia ya Allah, matashi ya Mwenyezi Mungu, basi mtoto atakayekuwa ndani ya tumbo la mama atakuwa ni watoto wawili pacha wa kike.
Wa kike kwa maana dakika 15 mkono wa kushoto, baada ya hapo anarudi dakika 60. Kama anataka wa kiume tupu vile vile.
Sasa kama anataka wa kiume tupu analalia dakika 7 upande wa kulia, lakini kadhalika kisha analalia tumbo lake upande dakika 60, bimaana saa nzima hiyo.
Mhm. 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 60. Naam.
Akifanya hivi basi biidhnillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakuwa sababu, kama tendo hili litasababisha kupatikana ujauzito, basi itakuwa patikana ujauzito wa watoto pacha ambao ni wa kiume tupu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini adabu ya pili ya kumalizia, bimaana an yaqula dhakar, ni vizuri mwanamume aseme, amsemee mkewe aliyekuwa ima amelalia kushoto au kulia au amelalia tumbo lake, amshike mahala popote, alafu amsemee kimoyomoyo maneno haya.
Mm. Mhm. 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 Wakati tayari anasubiria hizo dakika sasa, aidha dakika 60 au dakika ngapi, tayari sasa amshike sasa, amseme maneno gani?
Habari imeshamaliza hapo, anasubiria zile dakika. Naam. Amshike alafu amsemee maneno haya kimya kimya tu, kwa sababu wakati huo mtakuwa Hampo vizuri?
Ehe, kimya kimya. Katika hali ya taharuki fulani.
Aiwa. Sasa mshike vizuri, alafu msemee maneno haya: alhamdulillahi alladhi khalaqa min alma'i basharan faja'alahu nasaban wa sahara wa kana rabbuka qadira.
Mashaallah. Mhm. Mhm. Naam. Mm. Naam.
Sema maneno haya basi biidhnillah, basi hili jambo litakwenda katika mustawa ambao uliokuwa mzuri kabisa.
Dua hiyo sasa na unatafuta idhini ya Mwenyezi Mungu.
Imamu Suyuti anasema niliyafanya haya sana, fawajadtuhu sahihan, nikayakuta yako fasaha na hayana mushkil hata kidogo.
Mm. Mhm. Naam.
Tena mbele akasema la raiba fihi. Ukisikia la raiba fihi, maana yake mashaka hata chembe katika hili hakuna.
Naam, mashaka hata chembe katika hili hakuna. Huyu ni Yusuf Diwani. Hapana shaka watazamaji wetu ni waelevu sana sana, na katika hayo unayozungumza wako wataalamu, wasomi, madaktari na wengineo mbalimbali. Tunaruhusu mtu kuuliza swali, kuangalia haya ni maelezo ambayo shekhe ameyanukuu kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, unaguna katika hili? Kama unaguna, piga simu kumuuliza shekhe. Je, unataka kujua zaidi? Kama unataka kujua zaidi, piga simu kumuuliza shekhe. Lakini vile vile unataka kupongeza, basi unaweza kupiga simu kumuuliza shekhe. Kama ambavyo nilivyokuahidi, leo ni burudani, lakini ni raha sana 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 tukipata falsafa ya Qur'ani na maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa Imamu Suyuti, lakini mchanganuzi wa hii ni Ustadhi Yusufu Diwani. La ametupa hapa jinsi ya kupata mtoto wa kike ama wa kiume na jinsi ya kupata mapacha. Alitueleza mengi, lakini alieleza mambo tisa ambayo una adabu tisa za kuliendea hilo. Akaeleza ya tatu ya kwanza, tatu katikati ya chakula cha usiku, lakini tatu baada ya chakula cha usiku, na vipi atafanya ili kuweza kupata mtoto wa kike ama wa kiume. Hapana shaka ni raha ili kukuthibitishia kwamba maneno yangu mengi matamu matamu utakuwa ukiyapata na utayapata katika kipindi hiki cha Al Bayan. Tunapokea simu kwako. Kuna wale ambao wanasema inawezekana, wanaguna, lakini kuna wale ambao wanasema mimi nataka nijue zaidi, shekhe nifahamishe zaidi. Kuna wale ambao wanatoa maoni kupongeza ama ushauri wao katika lolote hili, basi tunapokea simu yako ili kumuuliza shekhe. Tunafahamu watazamaji wetu wana level tofauti ya uelewa, wako madaktari, wako watu namna mbalimbali. Hebu muulize tu shekhe, atakufafanulia vizuri, kwa kuwa ni vitu vya kitaaluma, si vitu vya kubahatisha. Shekhe Yusuf Diwani atachanganua ili uweze kupata faida, vitu ambavyo ni vya aina yake kama nilivyokuambia mwanzoni mwa kipindi. Sasa ustazi, watazamaji wanahamu kujua pengine una ushahidi haya tunaweza kuyapata wapi, au pengine Diwani umelala tu ukaamka ukaja ukatueleza vitu kama hivi vinapatikana wapi, labda kwa ushahidi.
Haya,
Waislamu wanataka kujua pia. Naam.
Sahihi kabisa.
Kitabu gani au imeelezwa wapi?
Imeelezwa katika kitabu kinachoitwa An-Nafsu wa Amradhuha wa Ilajuha kilichoandikwa na bwana mkubwa mwanachuoni Abdul Fattah.
Mhm. Naam.
Lakini pia akaenda akatazama kitabu Tibul Imami Sadiq pia kilichoelezwa na bwana mkubwa Dr.
Naam.
Muhsin Uqail au Muhsin Waqil.
Naam.
Lakini sio hilo tu, pia anaweza akaenda katika kitabu Rihabu Tafsiri, baadhi ya nukuu zimetoka huko katika kitabu kilichoandikwa na bwana mkubwa Abdul Hamid Kishki, juzuu ya kwanza.
Mhm.
Jaribu kwenda pale, utaweza kufuatilia vizuri, unaweza kupata baadhi ya vipengele ambavyo pia tumevinukuu katika baadhi ya sehemu hii. Lakini pia soma katika kitabu kinachoitwa Rahmat fi Tibi cha al-Imam Suyuti, pia utakuta kimeeleza kwa uzuri kabisa katika sala hili. Na haya ni mambo ambayo anasema mimma iqtadatuhu tajriba, katika mambo ambayo yamekwenda sambamba sana na majaribio.
Naam. Naam, inshallah nadhani mtazamaji amekusikia katika hivyo ulivyovitaja shekhe, viwili na vifahamu kama hiki Rahma fi Tibi na Tibi al-Imam Sadiq. Hata hapo katika maduka ya Kariakoo hapo unaweza ukafika, maduka ya vitabu vya Kiislamu vinapatikana, ndugu yetu, unaweza kufahamu vizuri, ni vitu ambavyo viko wazi kabisa.
Tayib. Ili swala watu wengi sana wamekuwa wakiona kama vile ni kitu kisichowezekana hivi, na kama ni kitu ambacho ndani ya Qur'ani hakikueleza.
Mm.
Lakini bwana mkubwa, ukimsoma kwa bwana mkubwa al-Imamu Tabari anaeleza maajabu ya Qur'an.
Mm. Mm.
Anasema anna al-Qur'an min a'zam ma khassa Allahu bihi ummata nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwamba Qur'ani ni katika miujiza na maajabu makubwa kabisa ambayo Mwenyezi Mungu amewahusisha watu wa umma huu.
Mm.
Na ndio maana hata ukimtazama Bwana Mtume anasema ulamau ummati ka anbiya bani Israil, wanachuoni wa ummati huu ni kama manabii katika Bani Israil, katika zama za Bani Israil.
Mm. Naam. Naam.
Kwa nini? Kwa sababu huu ni muujiza wa Qur'an. Watu mara nyingi huwa wanasubiria waone wazungu fulani wamevumbua kitu fulani ndio anaona kweli, Lakini Qur'ani ikisema, yeye mtu anakuwa hayuko tayari kutafakar, na ndio maana Qur'ani aya nyingi zikamhitaji mwanadamu atumie sana ibada ya tafakur katika yale yanayoelezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm. Mm. Naam. Naam, Shekhe, maswali imekuwa mengi, messages zimekuwa nyingi kutoka kwa watazamaji kuhusiana na mada hii. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Naam, ingia katika mada.
Alaikum salam.
Naam, jitambulishe uingie katika mada.
Haya,
Naam.
naitwa Ramadhani.
Ndio?
Mimi nilikuwa nauliza swali moja.
Ndio.
Kwamba hapo shehe aliongelea kwamba alipata watoto ambao wamefanana nao. Sasa nataka nijue huo unaingiaje mpaka unapata watoto ambao unafanana nao.
Haya, inshallah hilo atakujibu shekhe. Naam shekhe, ulisema unaweza kupata watoto, hebu hilo tuwape faida kidogo. Bwana ameuliza kitu kizuri.
Hakika unaweza kupata mtoto ambaye anayefanana na baba au anayefanana na mama, na haya yote yanapatikana katika mustawa wa hali ifuatayo.
Mhm.
Miongoni mwa maswali ambayo amewahi kuulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa swali hilo ili uthibitishwe utume wake Bwana Mtume Muhammad.
Mhm. Mm.
Inakuwaje mtu Myahudi alikwenda akamuuliza Bwana Mtume, inakuwaje mtu anaweza kumpata mtoto akafanana na baba au na mama?
Mm.
Inakuwaje? Lakini majibu ya
Shekhe, naitwa Rahmadosi wa Yombo Dovya. Shekhe, nawapongeza sana kwa mada nzuri, tupate elimu. Asante sana shekhe. Naam, naam. Kwa upande wa simu huku inshallah taala, piga simu, tutaendelea kupokea ujumbe wako. Mwingine anasema hapana shaka shekhe, kama una nukta yoyote labda hebu tupe ziada hapo wakati tunaendelea na meseji zetu. Ni vyakula gani hivyo tena ukila unapata mbegu zile za kiume ama mbegu za watoto wa kike, yani mbegu za watoto wa kiume au watoto wa kike, ni vyakula gani hivyo shekhe?
Kihakika katika hili sala
Mbona watueleza vitu adimu we shekhe, wavipata wapi sijui. Mhm.
katika hili sala vipo baadhi ya vyakula ambavyo ukitumia vyakula hivyo, kanuni ya vile vyakula vinakwenda kutengeneza sana chromosomes ambazo zenye asili ya kiume.
Mm. Mm.
Mara nyingi, kwa mfano, mtu ambaye akitumia vitu vinavyoitwa zile alqitha, yani cabbage kwa wingi sana, zile zina tabia ya kutengeneza chromosomes zenye asili ya kiume.
Naam. Mm.
Na hili swala ukitaka kulifahamu kiuzuri kabisa, hebu msome daktari mmoja anaitwa Yusuf Khatar katika namna alivyotambaa na kuelezea kwa uzuri mno katika baadhi ya vitabu vyake.
Mm. Mm.
Sasa ukifata hivi utaratibu, unaweza kama mtu anakula sana cabbage kupita kiasi, na mtu huyu kadhalika vile vile akawa anakula sana zile zinaitwa tende ambazo hazijakomaa zile, yani zimekomaa lakini hazijaiva, ukila zile pia zile zina tabia kutengeneza chromosomes zenye asili ya kiume tu, za kike tu.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Sasa ni vitu ambavyo vipo vyakula vingi takriban kama vyakula vinafika kama 90 hivi na kitu, katika namna ambavyo vilivyoelekezwa vya chromosomes za kiume, za kike na vile ambavyo vinachanganya kwa pamoja ni vyakula vya aina gani ambavyo inshallah tutaweza kuja kufafanua baadhi ya vyakula katika baadhi ya masiku katika hayo ambayo yatakayokuja, kama tutakuwa hai na salama kwa matashi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm. Naam, inshallah mtazamaji, hayo ni sehemu ya mazuri tu ambayo huwezi kuyapata kwingine isipokuwa katika kipindi hiki cha Al Bayan. Kwa upande wa WhatsApp natazama watu wengi wengi katika WhatsApp hapa wanauliza maswali. Sema, je, nifanye nini shekhe ili nisiwahi ile hali ya uliozungumza kwamba mtu anakuwa wanawahi, afanye nini shekhe ili bara hilo limwepuke?
Hakika kabisa hizo ndio kitu kinachoitwa tamahul.
Huyu bwana anauliza kupitia WhatsApp huku. Mm.
Tamahul maana yake ni mtu kuwa kujua zile
Anataka ile achelewe muda mrefu.
njia za kutoweza kufikia kushuka haraka haraka katika safari yako, jambo ambalo ili litamwacha mwanamke fi ruhmatil alami, katika maumivu makali kabisa, bimaana hajafika katika mustawa wake.
Mm.
Sasa hii swala la kwanza kabisa, kuna vitu takriban vitu visivyopungua vitu 8 mpaka vitu 9 katika kuliendea hilo.
Mm. Mm.
Sasa mimi nitanyambua kimoja tu kwa kutokana na muda wenyewe jinsi ulivyo.
Muda umekuwa hutoshi, labda kimoja kiufupi tu, muda hautoshi kabisa shekhe.
Jambo la kwanza kabisa ni huyu mtu akishe katika zile, yani katika ule, yani ile mudaaba, ule mulaaba wenyewe, mchezo wenyewe ule, yani maandalizi yenyewe.
Mm-mm. Naam.
Kwanza ayafanye maandalizi, na hakika wakati huo akifanya maandalizi ahakikishe kwamba amezijua zile amakini ihsasi kwa mara, kwa mke. Sasa baada ya kuzijua zile amakini ihsasi ambazo pia nazo ni sehemu 17 hizi ambazo ukishazifahamu hizi, ndo ana uwezo wa kuwa na tabarruz, kuweza kujizuia kutoweza kushuka kwa hali ile kwa haraka zaidi.
Mm. Naam. Mm.
Kwa sababu jambo la kwanza la msingi, anapotaka kuanza kula chakula hicho ili asiweze kushuka kwa haraka zaidi, cha kwanza kabisa katika mambo ya msingi kuna vitu vinavyoitwa khurujul mawi katika sehemu maalum za maandalizi.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Tatizo somo hili ni gumu sana katika maelezo yake, ndio tabu yake inakuja hapo.
Yusuf Diwani, ni kukate watazamaji, tutaomba radhi kwa sababu muda umekuwa si rafiki. Kiufupi tu nadhani atakuwa ameweza kupata kwa hilo nukta ya kwanza uliweza kuifafanua, lakini pia tutakuomba urudi tena ili watu wapate faida zaidi. Huyu mwingine mwanamama anasema asalamu alaikum, anasema ndio, tunaomba shekhe arudie mada ya mapacha, anasema hivyo. Lakini kuna mwingine huko anasema ustazi, nimekuelewa kwa darasa zuri, ubarikiwe kwa mafundisho mazuri. Naomba kuuliza, umeeleza jinsi ya kupata mtoto. Je, kutopata mtoto ni njia ipi sahihi? Alikuwa anauliza hivyo.
Hapo sijaelewa.
Yaani umezungumza yeye anazungumza sasa kutokupata mtoto. Je,
Kama mtu hapati mtoto, anataka apate sasa,
ni njia gani sahihi kutokupata mtoto? Yaani asipate mtoto. Huyu yuko kinyume kabisa.
asipate mtoto.
Afanyaje mambo ya uzazi wa mpango tena hayo?
Zipo njia ambazo zilizoelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambazo moja katika njia za msingi ni kuzingatia zile tarehe.
Yeye hataki kabisa watoto wa kike wala wa kiume, hataki asipate kabisa.
Subhanallah, hatari kabisa.
Sijui na yeye angetoka vipi kama watu wazazi wake wangekuwa hawataki watoto.
Naam, ungekuwa mtihani mkubwa
Inshallah. Nadhani pia hili utakuja kulifafanua vizuri, ni swala ambalo lina muda wake.
hakika.
Naam, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Ndio, karibu, punguza sauti ya TV.
Naomba kuuliza shehe. Alaikum salam. Naitwa Zubeda kutoka Mtoni Mtongani.
Ndio.
Nilikuwa nauliza aina yaani jinsi ya kupata mtoto mweupe au mweusi, nifanye nini?
Naam. Haya, Bi Zubeida ni swali lake la mwisho na ni swali lake zuri ambayo ameulizia juu ya jinsi gani utapata rangi.
Subhanallah.
Sheikh, mjibu kiufupi kwa sababu muda umeshakuwa si rafiki.
Kawaida unapotaka kupata mtoto ima wa rangi unayotaka, bi maana wewe hapo ulipo wewe Mwafrika ukazaa mzungu, si ndio hivyo eh? Sasa hili swala lina utaratibu wake namna ya kuliendea. Na hapa kuna vile vitu inaitwa audhai. Yani audhai ni ile taratibu za ile mikao yenyewe. Sasa mimi siwezi kuieleza kutokana na hali halisi. Yani haya masomo kiukweli alikuwa anahitaji semina hasa ya mahala fulani, watu wakae wasome, yani wazi wazi pasipokuwa na kificho cha aina yoyote. Sasa katika halaiki kama hii kuna vitu ambavyo hata kuvitaja tunaona haya inakuwa mtihani, na ukitaka kutengeneza tafsida pia inashindikana kutokana na jinsi vilivyokaa vitu vyenyewe.
Inakuwa ni tabu sana. Naam, naam. Huyu ni Yusuf Diwani.
Naam.
Kama ambavyo nilivyokwisha kuahidi mwanzoni awali wa kipindi, kuna vitu ambavyo adimu na vya kipekee ambavyo unaweza kuvipata, lakini unaweza kuthibitisha nami ukakubaliana maneno yangu kwamba ni kweli umeweza kupata vitu adimu. Yusuf Diwani, umetupa vitu adimu ambavyo hakika ni tabu kuvisikia mahala pengine, lakini umekuwa kama umechokoza, ni kama vile umemlamisha mtu asali, lakini ana hamu ya kutaka alambe zaidi. Ndicho kilichotokea hapa. Watazamaji wana hamu, lau kama wanatamani tungekuwa tuna masaa mawili tunachambua hapa. Diwani, nikupe tu sekunde chache tu, kwa maana ya sekunde chache tunyooshe mikono juu kumwomba Mwenyezi Mungu. Hata mimi napenda twins Sheikh. Tumalizie kipindi chetu, atupe wazazi wa kike wa kiume, mapacha, atupe riski, atufanyie pesa, tujalie amani katika nchi yetu na tuondoshee majanga.
Amin.
Naam, inshallah.
Inshallah, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin.
Amin.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adhab al-qabr wa adhab al-faqr warzuqna nadhara ila wajhikal karim.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba wasio na watoto wajalie ya Rabbana, innaka ala kulli shay'in qadir.
Amin. Amin. Amin.
Bihaqqika wa izzatika wa jalalika hawlika wa qudratika bihaqqi la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.